Bwana, wewe unaweza ndani yetu. Bwana Yesu, tunashukuru pia Mungu kwa uwezo wako, uliweka kitu ndani ya mioyo yetu, uliweka upendo wako ndani ya mioyo, uliupandikiza Baba, ukaupanda mle ndani. Hata Mungu utasikia tunakupenda Bwana. Tunashukuru sana Bwana Yesu. Kuna maelfu nyingi za watu wenye sifa zao, lakini hawakujali wewe. Lakini Yesu Kristo uliweka kitu cha ajabu ndani ya mioyo yetu. Tunasikia kukupenda tu Baba. Sijali kuna joto ama baridi, sijali Bwana kuna upepo ama hali iliyoje, twasikia mle ndani tunakupenda. Tunashukuru kwa ajili ya hiyo zawadi ya ajabu ulituletea Baba, upendo. Tunashukuru kukupenda wewe. Naomba Mungu saidie hili kanisa, tusaidie sote tukupende wewe Baba. Upendo huo Baba ulifanya wale manabii wa zamani walikubali Bwana kuendea njia ngumu za maisha. Wengine Bwana walitembea tembea majangwani na ngozi za kondoo na za mbuzi Baba. Wengine walidharau hata maisha yao wenyewe Baba. Kama wale pia tunaomba tusaidie. Nikubali Bwana, kubali ndugu na dada yangu pia, tukupende wewe. Hamna kitu kikubwa tunaweza kufanya hapa duniani kutimiza isipokuwa kuishi kwa ajili yako na kuheshimisha wewe na kukutukuza wewe. Hamna kitu kingine tutafanya cha ajabu. Tuliumbwa kwa ajili ya hilo, tukusifu wewe, tuwe sifa zako duniani, tukuheshimishe wewe Baba. Kubali hili kanisa letu ndogo, tuonee huruma, tusaidie. Kama tujafika mahali tunapaswa kupendeza, tusaidie Baba, inua kiwango cha imani yetu, maana yote ni kwa imani Baba. Tunaomba hivyo kwa jina la Yesu Kristo, bila kusahau Mungu mambo mazuri ambayo unatufanyia ya roho na ya mwili. Kila mmoja kwa kiwango chake ana mambo ambayo anayo chungu nzima ambayo anaweza kusema hili Bwana alinisaidia, hili Bwana alinisaidia. Tunayo mengi Bwana, na kama kanisa tunayo mengi Bwana. Tunaona vile shetani ananguruma kama simba, lakini bado Mungu tunashikilia ule msalaba unaokwaruza. Tunashukuru Baba, ila hata hivyo Baba, tunayo mengi bado tunahitaji kutukubali Bwana Yesu, kama anavyosema ule ndugu katika wimbo, hii ni sifa tu ndogo Bwana tuko nazo, usikubali. Sa hatuoni kama tunatosha kukusifu wewe. Hii mili tuko ndani Baba ni pazia ambayo inazuia mambo mengi Bwana. Bwana Yesu, wakati mmoja kama unaweza kuruhusu mwanadamu, Mungu mara kadhaa umetusaidia kuona katika roho. Mtu unapokuwa ukiimba katika roho, unasikia ni wimbo mwingine ambao hautaki uishe. Nafsi inaimba kiwango kingine ambao mwili hauwezi kuimba. Nimekuja kugundua kumbe huu mwili ni pazia kubwa sana. Baba, tuonee huruma, tusaidie. Mara nyingi Bwana tumesikia tunaimba nyimbo fulani katika hali fulani ya roho, unapokuja unatamani uimbe vile vile, lakini hapa kuna pazia mwili. Lakini kwa neema yako Mungu taomba utusaidie tuangalie ngambo ya pazia, tuone kile ambacho Bwana ulifanya tuwe hapa kwa ajili yacho. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba hivyo Baba, amen. Bwana Yesu awabariki. Tunaweza kuketi. Yangu hizi Bwana zikuwa. Bwana Yesu awabariki. Tunashukuru sana kwa ajili ya ibada la leo na majaliwa mengine ambayo Mungu wetu Yesu Kristo alitupea ya kuwa hapa kwa ajili ya kumwabudu yeye. Hatukuji hapa kwa lengo lingine isipokuwa kuja kumwabudu Bwana na kumwinulia sifa. Biblia imesema kwamba tunamtolea dhabihu za midomo yetu. Wakati tunasifu yeye ni dhabihu za midomo yetu. Tutaangalia andiko mbili hapa kwa Biblia, alafu tunaendelea na sifa zetu za midomo mbele za Mungu kwa njia ya maombi na kadhalika. Yeremia 33, alafu tutaenda Yohana Injili 14. Yeremia 33 1-3.
33 1 1 mpaka 3. Ndiyo.
Inasema hivi: Tena neno la Bwana likamjia Yeremia mara ya pili, hapo alipokuwa akali amefungwa katika uwanda wa walinzi, kusema, Bwana alitendaye jambo hili, Bwana aliumbaye ili alithibitishe, Bwana ndilo jina lake, asema hivi: Niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua.
Ndiyo. Ndiyo. Amen. Ndiyo. Amen. Bwana Yesu awabariki sana. Si andiko liko wazi sana. Biblia inasema Bwana alitendaye jambo hili, Bwana aliumbaye ili alithibitishe, Bwana ndilo jina lake, asema hivi, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. 14 ya Yohana 14, 12, 13.
Nasomeka hivi:
Ndiyo.
Amin, amin nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi yeye naye atazifanya.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Naam, na kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba.
Ndiyo. Ndiyo.
Nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana.
Ndiyo. Ndiyo. Amen.
Amen.
14.
Mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya.
Amen. Bwana Yesu awabariki. Kusoma kwa neno tunaweza kuketi. Roho Mtakatifu anasema kupitia Yeremia kwamba Bwana alimjia mara ya pili Yeremia. Yaani tuseme kama vile unaweza kuwa leo unakaa Mungu anakutembelea, lakini tena Mungu anakutembelea mara nyingine. Mara ya pili Mungu alitembelea Nehemia alipokuwa bado amefungwa katika uwanda wa walinzi, na Bwana akamwambia, alitendaye jambo hili, Bwana alitendaye jambo hili, Bwana aumbaye ili athibitishe. Eti Bwana ndiye anayetenda hili jambo na Bwana ndiye anaumba mambo fulani ili ayathibitishe baadaye. Amena. Kuna hali fulani ambayo inaweza kuwa katika hali ama katika maisha yako. Biblia inasema kwamba Bwana anakuwaga anaumba, anaweza kuumba mazingira alafu baadaye athibitishe kwamba yeye Bwana ndiye wa kusema. Amina. Siku moja katika siku za huduma za Bwana Yesu kulikuwa mtu ambaye alikuwa mlemavu kama sidanganyiki, kwa miaka karibia 30 na ama 40 hivi. Alikuwa mlemavu. Sasa yule mtu alikuwa pale kama kipofu, kitu kama hicho, mtu ako vibaya sana. Unajua kuna wakati unaona mtu unamhurumia mpaka wanafunzi ile hali ya huruma wakaenda mbele za Yesu, Bwana, ni nani amefanya dhambi? Ni wazazi wake ama ni yeye alifanya dhambi? Kwa nini tu mtu anaanza kuzaliwa hivi ni kipofu haoni, yani anahangaika kila kitu mpaka na papasa? Yani Mungu ni nini mpaka mtu awe hivi? Ni dhambi? Na kama ni dhambi, ni wazazi waliifanya ama ni yeye mwenyewe alifanya? Wadada, mnakumbuka jibu la Yesu? Wangapi wanakumbuka vile Yesu alijibu pale? Wadada mnakumbuka, wangapi wanakumbuka Yesu alijibu aje? Dada mmoja. Wadada wengine Yesu alijibu nini? Ngoja dada. Tuko na wadada takriban 10 na 20 na ndugu. Hivi tuko mu Matendo ya Mitume.
Na Yesu ametuambia kwamba Kristo ndani ya kanisa lake ni mwendeleo wa kitabu cha Matendo ya Mitume. Sasa Yesu, Matendo ya Mitume itaendelea kwanza, hujui ilikuwaje? Utajuaje kama hivi niko Matendo ya Mitume na hauijui, hauisomaki? So ndio vile nabii alitufunulia sisi ili tuoneshe kwamba Kristo ako na sisi hapa. Lazima tuone tena kitabu kingine cha Matendo ya Mitume kinaendelea. Hivi Matendo ya Mitume hamjui inasema nini? Ndio kwenye niko hivi kitabu cha Matendo ya Mitume. Dada mmoja kati ya wadada 20 na wasomi, lakini hawajui. Ni mambo ya aibu sana. Sana. Mambo ya aibu. Kama kuna kuwa vitu inaitwaga aibu, ndio hivi aibu. Na tunapaswa kuwa tunasikia aibu nyingine na unakubali kwamba kuko aibu na uifanyie kazi ile aibu. Hivi ni vitu vya aibu. Nashukuru sana, kuna aibu moja ambayo tulisema hapa kwa Imbara Thursday na ilifanyiwa kazi leo leo. Mungu asifiwe sana na Mungu abariki wadada ambao walikubali kuona aibu na kufanyia kazi hiyo aibu. Hivi mkiangalia plot yote imesafikana yote. Kwa sababu watoto wa Mungu waliona hii ni aibu hii. Tumelala. Na wakaamuka wakatoka mwiyo aibu. Kusikia, kutambua na kutendea kazi neno la Mungu. Hivi plot yote mkiangalia watoto wa Mungu kazapa na wandugu wengine baadaye walijiunga na wao, plot imesafikana. Na hii jioni wengine wadogo wakaanza kusafisha na kufagia. Mungu awabariki sana kwa sababu mlifanya jambo nzuri sana. Bwana Yesu awabariki sana. Lakini hii aibu ya kusoma neno, mbona mtaki mjitoe ndani? Yaani kila swali tunauliza hapa mkanisa, wadada unashindwa utaujibu aje? Hamtaki kutoka kwa hiyo aibu kwa nini? Biblia mnazo. Bwana Yesu atusaidie. Biblia mnazo. Hizi ni vitu ambavyo tungeuliza hata watoto wa Sunday school na watuambie. Yesu alijibu aje? Watu hivi basi. Mbona ngojea kwenda mbinguni hawajui Yesu alijibu aje? Tuliwaambia jana watoto wa Mungu kwamba sisi tunapaswa tutoke katika ile kiwango ya kuona Mungu hapo na sisi wakati mtu anasema haleluya. Hiyo ni kiwango ya huko chini sana ambayo Nabii anasema tunatoka huko. Tunataka tuone Yesu akiwa pamoja na sisi wakati neno linafanyika mwili ndani mwetu. Si tu kulijua, lakini kulijua ni jambo la muhimu. Na Biblia anasema kumfahamu yeye ni uzima wa milele. Kwanza tunatakiwa kumfahamu, lakini pia ule ufahamu wa neno ufanyike maisha yetu. Ndio ishara kwamba hili kanisa limesonga kutoka mahali linaenda kukomaa kuwa mbegu yenyewe. Sasa mbegu ni neno.
Amen.
So hizi zote vitu ambavyo tunabeba, ambavyo mahindi nakuwa nabeba majani na nini, unasema niko na mahindi yangu pale, lakini hakika sio mahindi. Mahindi ni kale kapunje kamoja. Kwa hizo vitu vyote, vipawa nini, nguvu za nini nini, vyote ni sawa, tunavipenda, lakini tunachotafuta ni ile mbegu. Kale kama mahindi ndio tunatafuta ni neno. Neno la Mungu likae kwa wingi ndani yetu. Hapo ndo Yesu akikuta kanisa lote limejawa na neno kwa wingi, ndo anakuja kung'oa watu wake, atakuja kuvuna sasa. Na ile haiku tu kwa dada na hata wandugu. Hivyo wandugu wengine wanajaribu kutafuta na Yesu alisemaka nini pale. Bwana Yesu atusaidie sana. Mungu abariki ndugu Jean. Huyu ndugu Jean mnajua alibatizwa juzi juzi hapa. Lakini hivyo ukiangalia kwa status zake kuliko kuposti vitu vyenye havina maana, unaonaga anaposta na anahubiri neno. Hata kama unaona kwamba kuna mahali ambapo unaona anajitahidi katika hali fulani, lakini unaona kuna nia ya kupenda Mungu. Anahubiri neno. Sasa Mungu abariki huyu mtoto.
Yesu alisema hivi, dada ulitaka kujibu, jibu dada. Yesu alisema hivi. Swali ilikuwa, hii Bwana, kati ya wazazi wa huyu baba. Sasa mtu wa miaka 40 mpaka hivi ako kipofu, ako chini, ana maisha ya kuhurumiwa. Wanafunzi wakasikia ni nini kile mpaka mtu ateseke hivi? Lazima kuna dhambi mahali. Mtu anateseka sana hadi. Yaani kuna hali nyingine ambayo watu wanasema ni kama alikosea tu Mungu. Unajua wanadamu wa kawaida wanasemaga ni kama huyu mtu ako na laana. Lakini sasa Wakristo wanasemaga ni kama ana dhambi. Sasa kama ni dhambi, ni wazazi walifanya ama ni yeye mwenyewe alifanya? Yesu akageuka. Aliwaambia nini? Alisema nini dada?
Alisema, sijui kama nimeelewa vizuri, lakini alisema si wazazi wake wala si yeye, lakini makusudi jina la Mungu litukuzwe.
Amena. Tumpigie dada makofi angalau amejitahidi. Alisema kwamba si yeye alifanya dhambi au si wazazi wake walifanya dhambi, lakini jambo hili lilifanywa hivi ili jina la Bwana litukuzwe. Yaani Mungu anaruhusu mtu ateseke miaka 40, anamchungia tu mateso ya miaka 40 ili siku moja Mungu tu ajitukuze. Yaani Mungu anaweza kuruhusu ndugu upite katika hali ambayo kila mtu anakusema vibaya, yaani hakuna mtu anakusemea vizuri kwa miaka. Na mimi niko na shida gani? Hauna shida, lakini Mungu amekuchagua tu wewe ufanye hivyo ili baadaye jina lake litukuzwe. Ndio kitu ambacho Mungu anasema kupitia Yeremia, Bwana alitendaye jambo hili, Bwana aliumbaye ili alithibitishe, Bwana ndilo jina lake. Asema hivi, Bwana anaumba mambo mengine yakae tu hivyo anayatengeneza ili baadaye ayathibitishe. Ndio maana tulikuwa tunasema jana hapa kwa neema ya Mungu juzi kwamba kuna watu wengine ambao tulikuwa kama watu wa shule ya chekechea. Tulikuwa tunatembea mahali fulani na ndugu mmoja na dada mwingine, tunafika mahali fulani hapa community yetu, wakaanza kunishuhudia, sema mchungaji, ile ilikuwa ni fimbo kabisa. Yaani tuko kama watu wa chekechea. Akasema ndio, tuko watu wa chekechea. The way tuna act, ka kitu fulani kakikuja mtu anaanza kupiga kelele, hiki kingine kanakuja mtu ushaanza kupiga kelele. Tuko kama watoto wa chekechea. Yaani mtoto wa chekechea anaendaga shuleni lakini hajui anafanya nini. Tunaingia hapo kanisa hapa tunaambiwa majaribu ni nini, taji nini, tunasema amen amen. Kufika tu nje hivi kelele tena zinaanza. Mungu asaidie. Yaani haujui unafanya nini. Watu wa chekechea. Yaani tunaendaga shuleni haujui kama hata unaenda kufuata nini shuleni. Isipokuwa tuko na matime unangojea saa ya kwenda kucheza na saa ya kukunywa uji. Na saa 3 samahani, na saa ya kwenda nyumbani. No, saa the key hours za watoto hizo. Yaani ni key point zao. Saa ile wanaenda wakiingia mdarasa ile kelele wakisema filimbi kipigwa. Mimi ni mwalimu wa chekechea kwa miaka 10. Najua ninachokisema. Yaani ile saa ya filimbi ile prrrr, wanaenda kucheza. Unaona mtoto unatoka na ina jingine ya ajabu sana. Wanatoka wakifurahi, wengine kule shakuwa matope, hata uambie namna gani hawaelewi hiyo lugha. Alafu wakiingia pia inakuwa mahali ambapo kwamba kuna uji ama kuna biscuits. Wakati ule tulikuwa tunawapea biscuits ama kuna kupewa wali. Unaona watoto ukiwaambia waende wanawe hawanawi, walikuwa wanapiga makofi maji, you know. Mungu asaidie sana. Yaani kuna vitu vingine ndugu ni vigumu. Yaani unaona mtoto anaenda kwenye bomba, anaenda anafanya tu hivi mbio kwa line. Anafanya hivi mbio kwa line. Yaani anaona ule muda pale anapoteza, anataka awe wa kwanza. Alafu unajaribu kuelewa hiyo psychology yao. Wa kwanza na wa mwisho kila mtu atapata. Hawaelewi. Alafu na ule muda wa kwenda nyumbani. Sasa ndio tumekuwa Wakristo wengi.
Unangojea mamida fulani ile wakati ambapo ulikuwa na umepata kitu fulani, Mungu amekuponya, ile wakati sijui kuna wakati kuna kaupako fulani mkanisa, ndio unaona kwamba huku Mkristo. Lakini saa ya mafunzo huko hebu kabisa. Ili hali tunachokifuata hapa, tunakuja kufunzwa tujue mbinu za shetani, tujue jinsi ya kupigana tukiwa kule uwanjani. Ndio kazi ya walimu, wanafunzi sasa mwenye amekomaa primary na secondary na kuendelea, mpaka huwa anafikia mahali pengine anapandisha kidogo, mwalimu pale sijaelewa vizuri, rudilia, ulikuwa unasema nini? Sasa anajua kwake shule ndio iko muhimu, darasa. Amen. Eti Bwana ndiye anaumba haya mambo, tena yeye ndo anayathibitisha wakati mwingine, na anamaliza kusema niite nami nitakuitikia, nami nitakuonesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Ukikubali wakati unapitia hali fulani na unazoea kuita Mungu, Mungu alisema kwamba yeye anajitolea kusema kwamba ukiwa unaingia mshida fulani unaniita, ukiingia mahali fulani unaniita, ukiwa na swali fulani niite. Anasema mimi nitakuwa nakuonesha mambo magumu ambayo hautayajua mpaka utashangaa, kumbe ndio vile Mungu anakuwa na vitu vingine. Yaani Mungu anataka kutuambia kwamba mstore yake mko vitu vya mingi vingine vya kutushangaza, lakini hatuvipati mpaka tumuombe. Niko na vitu vingi vya kushangaza nyinyi niko navyo hapa, lakini mpaka muniite kwanza, mpaka muoneshe mnavihitaji, ndio nifungue drawer yangu nikupee, mpaka utabaki tu unashangaa. Na Yesu akatwambia katika Yohana kwamba amini amini nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi yeye naye atazifanya, naam, na kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. Nanyi mkiniomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Lolote mtakaloomba mimi nitalifanya, ili Bwana asifiwe kupitia Mwana. Mkiomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Nitalifanya. Yaani Mungu anafika mahali anatengeneza shida ili baadaye athibitishe kwamba yeye ndo anafanyaga. Biblia inasema katika Nyakati wa Pili kama sidanganyiki 5, anasema kwamba nikileta tufa inaitwa nini ile plagues, nikileta tauni ama nzige ama nini niki, yani Mungu analeta tauni, Mungu analeta hivi, naweza kuleta hiki, nitaleta. Lakini ikiwa watu walioitwa kwa jina langu wataweza kunyenyekea na kuniomba msamaha na kuniomba mimi nitawafungulia mbingu, nitasikiliza maombi yao, nitaponya nchi yao. Yaani Mungu anaweza kuumba shida ili angojee wewe tena ulie na Mungu akuoneshe vitu ushangaze. Mungu ni wa ajabu kabisa. Ndio hivi Mungu anakuwaka. Yaani nataka imani yetu ifike pale, tujue kwamba Mungu anatengenezaga shida ili wewe mtoto wake usimame sema Mungu nachoka na hii shida, na Mungu afungue kabati yake akwambie hii ndo jibu, alafu ubaki ukishangaa. Amen. Tukiwa na imani kama hiyo, ndugu, Mungu atafanya mambo ya ajabu miongoni mwetu. Na Bwana Yesu Kristo atubariki sana. Amen. Mungu atuonee huruma na Mungu asaidie kila mmoja wetu. Watoto wa Mungu, tujitahidi kusoma neno, angalau tujitahidi kusoma neno. Tujitahidi kusoma neno. Mjitahidi muwe marafiki wa Biblia hii. Soma Biblia. Soma Biblia yako. Omba. Haitakusaidia tu ndugu kujua tu maandiko, lakini hautaelewa vile unakomaa kiroho. Vile tunavyokulaga chakula kila siku hautajua vile unakomaa, lakini tu watu kama baada ya miaka miwili mitatu mtu hajakuona, anakuja kukwambia fulani, mbona umekomaa sana? Wewe huwezi kueleza vile unakomaa. Lakini the more unavyokula, the more mambo fulani inaongezeka ndani ya mwili wako. Kula tu neno kila siku. Omba kila siku. Hautajua vile unakomaa, lakini watu wengine Watashuhudia sema ule ndugu fulani hakukuaga vile, kuna kitu maisha yake kinaongezeka. Lakini ukiwa mtu yule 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 yule, ni ishara kwamba huyu ndugu na huyu anakataaka chakula. Ndio unaona mtoto miaka yote anakuwa vile vile. Hata akienda hospitali, huyu mtoto hajapata kilo, eti akipewa cha uji anatapika, hatapata kilo. Tunasemaga maneno ya Mungu kwetu ni chakula, ni dawa, ni nguvu. Hauwezi frena kuahidi mbele za Mungu, hauwezi kukula Biblia hii uikule kwa uaminifu na kwa maombi na ubaki mtu yule yule. Haiwezekani.
Amen.
Haiwezekani. Hizo hali dada zenye mko nazo na wandugu, hey, mimi sijui nini, hey, mimi najikuta, ni kwa sababu haujikuti humu ndani kila wakati.
Amen.
Ukijikuta kila mara hapa, hizo kujikuta hizo zitakuwa ndogo.
Amen.
Mungu atusaidie. Bwana Yesu awabariki sana. Mimi niko na ushuhuda mdogo na naweza kuita mkubwa, na ndivyo ulivyo. Jioni ya leo nilitarajia kesho asubuhi nitakuwa na ibada yenyewe ya ushuhuda, lakini acha nianze ile inaitwa avant-goût. Ndio nini kwa Kiswahili? Ile maonjo ya kwanza kwanza. Mara mingi kwenye zile hoteli kubwa kubwa, zile 5 stars, mtu anaendaga kama kuna chakula ambacho watu wanapewa. Sasa kabla chakula kingali kinapikwa, huko mnaletewa vitu ambavyo vinaweza kuwasaidia kuleta appetite, appetizer zile zinaitwa avant-goût. So ukikula unadhani kama umeshiba, lakini inakusaidia baada ya muda mchache ndio unasikia hamu ya kukula zaidi. So ndo kitu ambacho nataka kufanya. Nashukuru Mungu sana kwa ajili ya mambo haya ambayo anatufanyia katika haya masomo ambayo anatusaidia. Ninaamini kwamba hatuko vile tulivyokuwa.
Amen.
Ila hatujakuwa vile tunavyopaswa kuwa. Ninajua hivyo, hatujakuwa vile tunavyotaka kuwa ama vile tunavyopashwa kuwa, lakini jambo la hakika baadhi miongoni mwetu hawako jinsi walivyokuwa. Katika ujuzi wao na Mungu, baadhi ya walio wengi ambao wanajua ni nini wanakuja kufanya hapa kanisani hawako vile walivyokuwa baada ya masomo ambayo Mungu anatupea. Unless mtu mwenye ajue anakuja kufanya nini hapa. Niko na ushuhuda. Ushuhuda. Maandiko yanasema kama shuhudia tuone kama unampenda. Amen. Bwana Yesu atusaidie sana. Na ushuhuda huu wangu nimekuwa nikiuimba katika nyimbo kwa hizi ibada kadhaa. Baadhi yenu mmekuwa mkiona. Amena. Ushuhuda niko nao ni kwamba Bwana Yesu Kristo Mungu wetu alitengeneza hali fulani ambayo aliruhusu kwangu ndani ya nyumba yangu. Biblia imetuambia kwamba mimi ndiye niliumba, lakini tena mimi ndo nadhibitisha. Kwa watu ambao si wa kiroho ni vigumu kuelewa hayo mambo. Ndio maana watu wanaendaga huku, mtu anajitupa kule, mtu anajitupa kule, mtu anawaza kile, anasema kile, anafika mbali. Lakini watu wa kiroho wanakuwa wanakaa wanasema, Mungu anafanya nini hapa? Huyu ndugu ndo pala, Mungu msaidie. Watu wa kiroho wanataka tu Mungu saidia ndugu fulani. Hapo wakati mgumu. Lakini watu wenye si wa kiroho wanakuwa ni nini sasa, ni nini kusema sema sema sema. Ndio ilikuwa shida ya wandugu katika siku za Ayubu. Eti Ayubu vitu hivi havikuwa vinafika hivi bure bure. Kawe ulikuwa kabla ya milima. Lakini mnajua mwishoni Mungu aliambia sawa, walikuwa wateule, Mungu aliwaambia mulete mbuzi na mang'ombe na mupige magoti Ayubu awaombee. Kama na wewe ulifanya makosa ndugu dada, leta mbuzi na wewe. Mungu asaidie sana. Kwa sababu Mungu aliambia Ayubu nitasikiliza yeye peke yake. Na alihubiri et séparé par lui seul. Nitasikiliza Ayubu peke yake. Kwa sababu mko watoto wangu.
Mwende mchukue mambuzi kule na mang'ombe mulete hapa kwa Ayubu na mupige magoti awaombee msamaha. Bwana Yesu atusaidie sana. Tumekuwa kwa jaribu ya kutozaa kwa miaka 11 sasa, lakini hatimaye Mungu ametujibu. Amen. Amen. Hatimaye Mungu ametujibu. Amen, amen.
Amen, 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 amen. Amen.
Haleluya.
Amina Bwana. Amen. Amen, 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 amen. Amen, amen, amen. Oh. Amen, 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 amen.
Sijui naweza kuimba kwa sauti.
Amen, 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 amen.
Nashindwa nitaimba kwa sauti gani? Amen. Sijui nitatumia sauti gani kumwimbia Mungu.
Amen. Amen, amen.
Moyo wangu
Hauwezi Bwana wangu
ukosefu.
ukosefu. Amen Baba. Amen.
Ela, ela, ela sifa
Ela zangu hizi mwana wako Bwana zikubali Bwana.
ninazo sifa Bwana. Bwana, Bwana Naimba moyo wangu, moyo wangu na unajua hivyo Bwana, hauwezi oh, ukosefu
Wangu hauwezi Baba yangu kweli Baba.
Nayo. Haikuwa jaribu tu yangu peke yangu, najua hilo vizuri, ilikuwa jaribu ya kanisa lote. Amen. Najua wasiomjua Mungu, makafiri walikuwa wanasema, mbona mnasema kuna Mungu, mbona mchungaji wetu? Walikuwa wanasema hivyo. Walikuwa wanasema, mbona mnasema Mungu na Mungu, mbona mchungaji wetu? Lakini tunataka kuambia kwamba Mungu yuko.
Amen.
Mungu tunayeabudu yuko, ni wa kweli, anaishi.
Amen.
Ni yeye yule jana, leo na hata milele. Amen. Mungu wangu ni Mungu wa kweli. Amen.
Amen.
Mungu wangu ni Mungu wa kweli.
Amen.
Mungu wangu ni Mungu wa kweli.
Amen, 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 amen.
Mungu wetu ni Mungu wa kweli.
Amen.
Anajibu kwa wakati wake na kwa saa yake, yeye anajibu.
Amen. Amen, amen, amen.
Amen. Nataka niwaambie nyuma ya hii mimbara, kama una ombi lolote umeweka mbele za Mungu na Mungu akakwambia kwamba nimekujibu, na una uhakika alikuwa ni Mungu, ungojee kwa furaha.
Amen. Amen.
Amen.
Na huyu Mungu hajawahi kudanganya na hatawahi kudanganya. Na Biblia inasema kama kuna kitu kimoja Mungu asichoweza, Mungu anashindwaga na kushindwa.
Amen.
Mambo mengine yote yanawezekana kwa Mungu. Kitu kimoja Mungu hawezaki kushindwa.
Amen.
Tuliwaambia jana, shida iliyoko ni hapa. Speed. Ndio shida. Speed. Ndio shida tuko nayo sisi. Mungu anaanza kusema nimejibu. Hapa watu wengi walikuwa wanakesha na hata wanafunga hata na kufanya vifungo. Kila mmoja mtu angekuja na jibu kwa Mungu amesema nini? Mungu alikuwa anawaambia nini? Wale ambao waliomba kabisa, Mungu alikuwa anawaambia nini?
Ashajibu.
Nimeshajibu. Hiyo tayari nimeshajibu. Mtu anakuja mchungaji, Mungu ameniambia nishajibu. Mtu anakuja, sasa nishajibu, mbona dada nishakuacha? Mungu anasema ashajibu.
Amen.
Shida ni spidi. Spidi ya mambo vile inakuja mpaka ifike katika huu ulimwengu wetu wa dunia hii. Mambo yako nyuma sana. Spidi. Bwana Yesu atusaidie sana. Niliwaambia leo ni avaa nguo tu peke yake. Lazima tumshukuru Mungu. Lazima tumwabudu Mungu. Kwa hii miaka yote ambayo imeliwa na tunutu hii lazima tuilipize. Amen. Lazima. Amen. Lazima tuilipize, lazima tumsifu Mungu. Mpaka tutamfanya shetani asikie wivu. Mpaka shetani atasikia wivu na hasira. Msifu Mungu. Kwa matusi, kwa dharau, kwa vicheko, kwa nini, kwa kejeli. It worth it, inastahili. Amen. Imestahili. Amesema eti mimi Bwana ndiye niliumba, mimi Bwana ndiye nitathibitisha.
Amen.
Mungu amethibitisha.
Amen.
Kwa vilio na huzuni na muda mwingi ambao tumekuwa katika hali ya kuumia, na najua hakika yake, kama nilivyosema mbele, hatukuwa wenyewe na watoto wa Mungu wengi, si tu wa hapa, hata wa maeneo mbalimbali, na si tu watoto wa Mungu pekee, hata watu wengine, watu wazuri kutoka katika maeneo mbalimbali, Wasomali na Wasudanizi, watu wazuri walikuwa na sisi katika hili.
Amen. Amen. Amen.
Unaweza kushangaa, mbona mchungaji umetuambia nyuma? Hapana, ndugu na dada. Nikiwahadisia ilivyokuwa mara ya kwanza, dada yetu, mama yetu Regina alikuwa ameenda kwa ajili ya magonjwa, na walipopima wakasema kwamba ana mimba. Binafsi niliamini. Mimi nashukuru Mungu, mimi niko muamini. Nashukuru Mungu kuwa muamini. Mungu asaidie sana. Sina mashaka kuambia kwamba mimi niko muamini. Nakuwa naamini sana. Lakini angalau kwa hilo simu ambayo nilipigiwa niwaambia, mnasema nikazima hiyo simu, Mwache mchezo wenu, nikaweka simu mfuko. Yaani ni ile wakati kama vile unaona Ayubu wakati walienda kukuta nabii anasema kwamba Biblia inasema walipokuta wale wandugu wanne, Ayubu ndio umekuwa hivi. Biblia inasema kwamba walikaa wiki mbili. Walikaa wiki 2 wanachunguza tu. Wanakuja wanachunguza sasa. Wiki 2. Ndio baadaye sasa ndio wakaanza kusema sasa, Ayubu umefanya nini? Ndio ilikuwa na mimi. Yaani nilikuwa nasikia sikia ndugu, hey, ndugu mchungaji, Mungu amenionyesha, nilikuwa nasikia kama tu hiyo ndugu anasema nini? Nilikuwa kwanza mkoma yangu, yani niko tu mahali tu na Mungu, ni kweli niko kundoto ama nimeshaamuka. Mungu atusaidie sana. Lakini juzi ndo nilizinduka nikaja kuelewa kwamba hapana, nimeshaamuka, haiko tena ndoto. Unajua tumeota ndoto mingi sana. Zikiandikwa itakuwa ni biblioteke kubwa. Na nikadhani kwanza ni zile ndoto zinaendelea ama sasa ndo tumeamuka sasa hatuko tena kwa ndoto. Kwa ndio imefanya unaona tumekaa muda mpaka sasa tulikuwa hatujawaambia. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Ila mama yetu Regina, Mungu amemsaidia, kuna kiumbe imethibitishwa. Mimi ni mtu mwenye furaha sana duniani leo. Amen. Mungu asaidie sana. Usinikoti vibaya, nimekuwa mwenye furaha hizi siku zote, mko mashahidi. Lakini pia furaha yangu imeongezeka kwamba Mungu ametimiza neno lake. Na kama mwakili wa neno ama anayewakilisha neno na Mungu anathibitisha neno, niko na furaha mingi sana. Nashukuru sana. Wangapi wanaamini kama Mungu anatendaka? Unaamini Mungu anatendaka sasa? Na nataka hili liinue imani ya kila mmoja wenu. Ajue kwamba Mungu yuko na anatenda. Na hapa hatukuji kupoteza, tuko na Mungu wa kweli. Ninaamini Mungu ataboost imani ya watakatifu wa Mungu.
Amen.
Tutaamini mambo ya ajabu ya Mungu.
Amen.
Na Mungu atatufanyia vitu vya ajabu ambavyo hatutakuwa na lugha ya kusema.
Amen.
Hivi ni Mungu tu anafungua mlango wa mambo yasiyowezekana ya miujiza.
Amen.
Muujiza huu. Mungu atusaidie sana. Mwache tu Mungu. Mungu akitusaidia Mungu tutajibile. Tutajibile hapa. Amen. Tutajibile frère. Yaani si tulisoma hapa kuna wakati wa kulia na wakati si tulilia hapa. Sasa saa hii ni wakati wa kufanya nini? Tucheke sasa. Lazima tujibile. Usikae kama vile hakuna kitu kinafanyika. Kama ulikuwa unalia kweli wewe ndugu, wewe dada wewe. Sasa ni wakati wa kucheka. Amen. Amen. Lakini tukisema kucheka tunamaanisha pia kuna wakati mwingine raha pia inaleta hata kulia. Mtu anaweza kulia ya kucheka, ile ya furaha, hiyo nayo inaruhusiwa. Kwa wakati huu inaruhusiwa pia. Mungu asifiwe sana. Sasa leo ndo alikuwa ameenda hapo zahanati ndogo. Sasa wakathibitisha tena kwamba yuko hivyo tu, isipokuwa walimpata na malaria, na nyote mnajua vizuri kwamba mama akipatikana ako na malaria hawataki kumwachilia. Kwa hivyo ndio maana amelazwa hivi, yuko 7 kwa swala la malaria. Lakini tunatarajia, aliniambia kwamba Sherimu, niombee Mungu, nataka kesho nikuje nikusanyike na wandugu. Amen. Akiwa kuwe hapa, akuje hapa, tusimame hapa tushukuru Mungu, tujibile. Amen. Kwa hivyo kesho mwambie wale wengine wakuje, wale ambao wakachelewa wasichelewe kwanza, tukuje tujibile. Mungu asaidie sana. Tujibile frère.
Tuambie dunia kwamba tuko na Mungu hapa ambaye anajibu. Na wandugu, mlete kamera za mzuri, watu dunia ione kama tuko na Mungu hapa. Hapa kwetu kuna Mungu. Kuna msichana kule Shamu aliambia Naamani kiti kwetu kuna nabii. Huyu Naamani huyu ukoma ako nao, akienda kwetu kuna nabii. Tunapaswa kuambia watu Sunset kuna nabii. Mungu alituma nabii na tulimpokea hapa. Na tukaambiwa anayepokea nabii atapokea zawadi ya nabii. Kwetu kuna nabii, lazima tuambie dunia hivi, kwetu kuna nabii. Yaani mjivunie kwamba tuko na nabii. Sasa yeye mke wangu ametuma salamu nyingi sana kwenu. Ameniambia kwamba hajakuwa na jinsi ya kushukuru, lakini atashukuru. Na nadhani hata pia na mimi sijui naweza kushukuru nini. Ila tu nadhani huu wimbo unatosha, una cover shukrani zangu. Mtaniruhusu tutakuwa na uimba imba huu wimbo. Sawa, moyo wangu sijui naweza kusifu aje. Mungu asaidie sana. Sijui naweza kusifu namna gani. Kwa sababu kuwa kiongozi ni kitu cha hatari sana. Shetani alikuwa anapiga ndugu, anapiga vitu hapa kwa hii jaribu ya miaka 11. Nilipigwa vita ambavyo unasimama hapa kwa madhabahu, nyinyi hamjui nini kinaendelea. Na unawahudumia nini, wengine wanasema amechelewa, amekawia nini, wakufurahi wanafurahi, unarudi huko na vita vizito. Sijui nitaabudu Mungu namna gani, sijui naweza kusema nini. Mungu anajua, lakini tu najua tu nyinyi pia mkimsifu Mungu nitakuwa nasifu pamoja na nyinyi. Mimi sijui nitasifu aje. Ninaamini Mungu akimsaidia akitoka atakuja yeye mwenyewe pia kushuhudia. Na hii ni free. Hii inaitwa free way, yani hivi tuko wakati ambao kila mtu atajisikia ashukuru Mungu kwa njia yake. Yani ni jambo ambalo hatuwezi kuzuia. Kama kuna watu wako na nyimbo imbeni, kama mtatunga tungeni. Mambo ya Mungu yajulikane. Hata yule mwenye hajui kuhubiri anzia tu injili hapo kwamba Yesu Kristo ni yeye yule jana leo na hata milele. Mnajua aje kwetu kule kuna muujiza ulifanyika kule. Anzia mahubiri pale. Mungu asaidie sana. Kwetu kuna Mungu. Si mnajua hivi na hivi, eti tunajua hivi Mungu amefanya hivi na hivi. Anzia mahubiri pale. Amen. Amen. Kuhusu shetani kujaribu kuingilia kati, mwambie hiyo hata asisubutu. Niliambia ndugu tutamuuma, tunaweza kumuuma meno. Hatuwezi kuomba hapa. Tunaweza kumuuma meno. Yaani hiyo ndugu ni no go zone. Tunaweza kumuuma meno. Yaani Mungu tuambia Mungu tufungulie tundu ya kuzimu iko, twende heko. Na utupe tu nguvu ya kumshika tumuume meno tu. Alafu turudi. Hiyo haiwezi. Mungu asaidie sana. Kwa hivyo yetu tu ni kuomba tu Mungu asaidie atoke haraka huko na akuje ili tushukuru Mungu pamoja. Yaani sijui furaha yangu iko namna gani. Kama ningekuwa na uwezo ndugu, ningefanya sherehe kubwa tu kule. Mungu atafanya baba. Atafanya. Atafanya. Mungu atafanya. Ni process, eh? Mungu atafanya. Lakini sijui naweza kufanya nini. Msijue ninatambua maombi ambayo mliomba, mifungo ambayo mlikuwa mnafunga, vilio ambavyo mlilia. Natambua, najua hiyo. Najua hiyo. Najua hiyo. Najua hiyo. Na Mungu anajua zaidi. Mungu awabariki sana. Basi tuko na sababu ya kusifu Mungu. Ni free time, ni free choice, yani tuko mu free way kabisa. Tusifu Mungu. Na tulikuwa kama vile mnajifunga funga kwa sababu hivi tumewaambia Mungu amefanya muujiza, muwe huru, mshukuru Mungu, msifu, mfanye nini? Bora tu mtu asiende kunywa pombe tu, useme mchungaji tabia tu.
Ni wale wandugu ambao wala roho ya pombe, mchungaji sema tufanye kila kitu. Nilikuwa na furaha sana. Ah ah. Hatujasema hiyo. Mungu asaidie sana. Usiende kunywa pombe. Ama usichange pombe msoda, anakuambia furaha ilikuwa mingi. Hiyo tu ndio msifanye. Mungu asaidie sana. Lakini kusifu Mungu tufanye kabisa. Na kesho Mungu akitusaidia tutakuwa na ibada shukrani, lakini pia na maombi ya kusifu Mungu. Kwa sababu tumekuwa na ibada nyingi za kuomba, lakini tunapaswa kuwa na ibada ya shukrani. Ibada ya shukrani na kusifu Mungu. Itaendelea mpaka hata Sunday. Nafikiri hata shuhuda hizi niko na jambo la kushukuru Mungu kuanzia Sunday hii yote hiyo iko free. Tushukuru Mungu, tusifu Mungu. Itaendelea mpaka wakati ambao kila mtu anasikia kwamba ameshiba kushukuru Mungu. Mungu asaidie sana. Kila mtu asikie ameshiba kushukuru Mungu. Mungu mpaka mbinguni aseme kumbe hao watoto kumbe ndio vile walikuwa wanangojea hii kitu hivi. Mpaka Mungu naye aone. Amen. Kumbe ndio walikuwa hivi kumbe. Mpaka Mungu naye ashangae, sikutarajia hawa watoto wangefanya hivi. Mungu atusaidie sana. Yes, Bwana awabariki sana. Mke wangu aliniambia niimbe wimbo mmoja. Leo najua wengi wanaweza kutaka kushukuru na kushuhudia. Najua kuna ndoto nyingi hata ziko mifuko hivi zinaanza kutoka sasa. Mkae nazo kwanza kwa.